Eidul Adha ina namna yake nzuri ya kusherekea, na Qur'ani na Sunna vimeagiza namna nzuri ya kusherekea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wadhkuru Allaha fi ayamin ma'dudat, na akasema tena liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Katika kusherekea hii Eidul Adha, Eid hii kubwa, kikubwa ambacho Qur'ani tukufu imetuagiza tumtukuze Allah jalla fi ulah. Takbira ziendelee popote pale, tahlila ziendelee popote pale, tasbiha ziendelee popote pale, na sio mwisho wa takbira swala ya Eid. Tumtukuze Allah muda wote. Dhikri ya Allah inatakiwa siku zote, kuanzia Idi mosi na masiku matatu ya mbele, masiku matatu ya ayamu tashriq. Hili ni la kwanza, tusimsahau Allah jalla fi ulah kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Allah anasema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Ukimtaja Allah naye atakutaja huko ambako ni bora zaidi, tena atakutaja mbele ya viumbe walio bora zaidi, malaikatur rahman. Masahaba walikuwa hawaoni noma wala kokoro katika kuleta dhikri na kumtukuza Allah manjiani, masokoni. Kwa nini Waislamu mnaona aibu kumtukuza Allah? Kwa nini mnaona aibu kwenye madaladala ukasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar? Kwenye masoko kwa nini uone aibu? Mbona wale wenda wazima hawaoni aibu wakitembea barabarani wakiimba yo ye, mbona hawaoni aibu? Hilo la kwanza. La pili, katika siku ya Eid kinachotakiwa masiku haya ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah kwa wingi. Bwana Mtume anasema ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Siku ya Eid na masiku matatu ya mbele, haya ni masiku ya kula na kunywa vilivyo halali na kumtaja Allah jalla fi ula kwa wingi. Lakini pia miongoni mwa mambo yanayotakiwa ni kuchinja kwa wale wenye uwezo. Uwezo wako haujakupa kukuchinja leo, kumbuka ya kuwa kuchinja ni masiku manne, Idi mosi na masiku matatu ya mbele, bado una fursa ya kuchinja. Maana Bwana Mtume anasema hakuna jambo ambalo Allah analipenda mno siku ya Idi kama mtu kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah, na mnyama yule atakuja siku ya Kiyama akiwa kamili kamili na kwato zake na mapembe yake na ngozi zake na damu yake, kuja kukutetea wewe ambaye ulimchinja kwa ajili ya Allah. Mwisho kabisa, katika kusherekea Idi hii tunatakiwa tusherekee na Waislamu wote, mafukara na masakin. Ukienda katika Suratul Hajj, Allah anasema fakulu minha, kuleni sehemu ya kichinjo, wa at'imul ba'is alfaqir, na muwalishe wale mafukara waliokata tamaa katika maisha yao. Akasema tena katika Suratul Hajj, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, kuleni sehemu ya nyama zake, lakini pia wapeni na wale maskini na mafukara. Hii ndio Idi ya Kiislamu. Na kuvaa nguo mpya na kupendeza ni sunna. Kwenda kutembelea wazazi wako, kuwapa mkono wa Idi ni sunna. Na mtu akikwambia Idun Mubarak, mwambie taqabbal Allahu minna wa minkum. Nini maana ya taqabbal Allahu minna wa minkum? Ni sunna ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakisema Allah ataqabbal kutoka kwetu na kutoka kwenu. Ama ile slogan yetu ya Kiswahili, minal aidina idi mbaraka, unaweza kusema minal faizin, hakuna tatizo, lakini si neno la kuombea pesa ya sikukuu. Tunasikia minal faizina, ukiona kimya ujue sina. Hii haikuthibiti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afwan Shekhe, kabla hujaondoka, nasaha zako kwa wazazi. Tunafahamu siku kama hizi baadhi ya wazazi wanashindwa kuwa control watoto wao kwenda sehemu sahihi za kwenda kusherehekea siku hii ya Idi. Nini unawaambia wazazi wa watoto katika siku hii ya leo?
Wazazi wa Kiislamu na walezi kwa ujumla, ni kweli hii ni siku yetu, ni katika Idi ambazo sheria dini yetu tukufu imetuletea.
Na ni haki ya watoto wetu wavae vizuri kadri ya uwezo wenu wazazi, na washerekee vizuri, lakini msiwatupe watoto wenu. Zama tulizonazo zimebadilika. Tanzania nayo sasa imevamiwa na wimbi la ushoga, na tumeona sisi kupitia katika social media nchi hii. Nitumie fursa hii kabla ya wazazi niambie serikali, musipodhibiti mmomonyoko wa maadili katika nchi hii, mkawaogopa wazungu, mkaacha mashoga wakawa hadharani wanatamba, wanajiuza, anti fulani, anti mao, anti abu, na mnaona ni kitu cha kawaida. Yale ya Sodoma na Gomora yatatukuta Tanzania. Na sisi kama viongozi wa dini hili hatulikubali hata kidogo. Tunaipenda nchi yetu, tunawapenda Watanzania wenzetu, tunaipenda serikali yetu, tunapenda sote tuishi kwa amani. Hakuna amani, hakuna yani kivurugo, hakuna kinachoweza kuvuruga zaidi amani kama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu leo wakiamua kuvuruga amani inakuwa ni heka heka. Sasa niambieni, ikiwa amani imeharibika huko mbinguni, Mola wetu mlezi katukasirikia, ni kiasi cha kumtuma Jibril akawaambia, libebe jiji la Dar es Salaam lote, juu ulifanye kuwa chini na chini ulifanye kuwa juu. Tanzania bila ya ushoga tunaweza kuishi, na hatuwataki waende kwa mabahasha wenzao huko Ulaya, si hatuwataki. Si tumeumbiwa wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Qur'ani inasema katika alama za Mola pale alipowaumbia wake wanawake, ili sisi tuweze kutulizana. Si hatutaki wanaume wenzetu waende wakaishi huko na wazungu, wakaolewe na wazungu mbele kwa mbele. Si Watanzania hatuwataki, na tutaomba dua maalum Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze na awahidi hawa mashoga wabadilike, na kama hawatobadilika, ya Rabbi waondoe hawa wasije kutuletea laana katika ardhi ya Tanzania, ardhi iliyo nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Wazazi, chonde chonde, msiwaache watoto wenu wakaenda kusherekea Idi peke yao katika viwanja mbalimbali. Kubalini kuacha ya kwenu, mtoke na watoto wenu, macho yenu yaangalie, wasije wakachezeshwa kamari, wasije wakauziwa vitu vya haramu, wasije wakauziwa mashisha, vitu ambavyo akivuta mtoto anabadilika, anajikuta automatic naye anakuja kuwa shoga. Ni dhima yenu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa kumalizia, Bwana Mtume anasema hakika nyote ni wachunga na kila mchunga atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila mzazi, kila mlezi akaya kifahamu, iko siku Allah atamsimamisha katika mahakama yake, atamuuliza uliwalea vipi watoto wako, uliwasimamia vipi watoto wako. Allah awaongoze watoto wetu, Allah akiongoze kizazi chetu.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Allah, unajua ya kuwa tunaishi katika kipindi kigumu cha mmomonyoko wa maadili.
Kabisa.
Uliotuumba wanaume kamili, tunatakiwa tuwe maanti na mashoga.
Kabisa.
Ya Rabbi, wahifadhi vijana wetu, wahifadhi watoto wetu wa kiume, wahifadhi watoto wetu wa kike, tuepushe na mabalaa yote.
Kabisa. Amin ya rabbil alamin. Amin. Amin.
Ichunge na ihifadhi na ilinde nchi yetu, iepushe na mabalaa na majanga yote.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba Tanzania usije ukaishushia laana, bali laana washushie wale wanao shadidia maswala ya ushoga.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Kishki TV, alikuwa ni Sheikh Nuruddin Kishki akijaribu kushajihisha na kuwakumbusha wazazi nini ambacho wanastahili kukifanya katika siku hii kwa watoto wao. Kutokea hapa mtazamaji, katika kiwanja hiki cha shule ya msingi Madenge, sehemu ambayo hutuba swala ya Ijumaa, afwan, sehemu ambayo hutuba swala ya Idi iliongozwa hapa. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV. Namzungumzia Omari Salum Yanga, Yasin Buko, Al Habib Ramadhani Komaji, Khalid bin Omar, bila kumsahau Ismail, pamoja naye ndugu yangu Abdul Karim, pamoja naye Muhammad pia. Kwa niaba ya wote hao, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.